Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kutunza mazingira kwa kuhakikisha hawatupi takataka ovyo, huku akisema tayari wameanza mazungumzo na wadau mbalimbali ili waanze kuzichakata takataka na kutengeneza mbolea, nishati ya umeme na kadhalika, ili kuepusha kitendo cha takataka kusambaa ovyo na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Hayo amesema akiwa Kigamboni wakati wa tukio la kusafisha fukwe za Kigamboni ambalo limepewa jina la Safisha Hifadhi Bahari, tukio ambalo limehudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo, lakini pia mbunge wa Kigamboni Ndugulile na watu wengine mbalimbali kama TCC na TMCA pamoja na ma-MC ama kwa jina lingine washereheshaji, wafanyakazi na wadau wengine mbalimbali wa usafi. Mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kigamboni hoye! Bado sijawasikia. Kigamboni hoye! TCC hoye! MC juu! Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dada yangu Halima Bulembo, kwa kunikaribisha hapa. Lakini zaidi pia niwashukuru sana Umoja wa MC kwa kuungana na TCC ili leo siku iwe. Kwa nawashukuruni sana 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 kwa moyo mkubwa sana. Na kushukuru sana pia Takash. Ningelikuwa kule Japani ningesema Ohayo gozai masu. Maana yake ni good morning. Kwa hiyo ameshajua hapo kidogo. Labda nianze kwa kuwashukuru sana ndugu zangu wote ambao tumeshiriki hapa leo katika kufanya usafi huu. Hebu tujipigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini nizungumze kwa kifupi sana kwamba leo usafi uliofanyika ndio hasa agenda tulionayo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi muda wote. Na agenda ya usafi, naomba nitangaze rasmi kwamba tunaendelea kualika wadau mbalimbali wanaoweza kutusaidia katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kuwekeza katika takataka, kwa maana wale wanaoweza kuzichakata, kutengeneza mbolea, kutengeneza energy na vitu vingine vya namna hiyo. Tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wengi wakiwepo Wadachi na wengine. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba baada ya muda mfupi tunaweza tukapata suluhisho la kudumu la masuala takataka kwa hapa kwetu Dar es Salaam. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu wote mlioshiriki, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa anategemea kuwapokea viongozi na wakuu wa nchi na wakuu wa serikali wa nchi za Afrika tarehe 24 na tarehe 25 na 26 kutakuwa kuna mkutano mkubwa wa mataifa zaidi ya 30. Mkutano huu ambao utafanyikia hapa kwetu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Mkutano huu ni mkubwa. Mambo makubwa mawili yanafanyika ni kuhusiana masuala ya rasilimali watu. Lakini katika mkutano huo tunatarajia pia tutumie fursa hiyo katika utalii, na moja ya utalii ambao umetajwa ni utalii wa fukwe. Na Kigamboni, kwa sababu tayari mna utajiri wa fukwe, maana yake nitumie nafasi hii kuwatangazia kwamba wageni wetu watakaokuja watapendelea pia kutembea katika fukwe, na moja ya fukwe pia ambayo watafika ni fukwe hii ambayo tumefanya usafi. Lakini jambo la pili ni kufanya utalii wa mikutano ambao wanaita conference tourism. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu ameipa heshima nchi hii ya Tanzania kwa sehemu kubwa sana, World Bank walimuomba Mheshimiwa Rais kuweza kufanyia mkutano huo mkubwa hapa kwetu Tanzania. Na kwa mantiki hiyo mkutano huo utakuwa ni karibu wa siku mbili, lakini wageni wataanza kufika kuanzia kesho. Na leo hii pia kuna mkutano mwingine mkubwa sana ambao ni jumuiya ya maaskari wanawake karibu huko duniani kote, ambao kesho utazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu atauzindua. Sasa unaweza ukaona kwamba mikutano mikubwa kama hii, wageni wanapofika na mkoa wetu unakuwa mchafu, maana yake hiyo inakuwa sio taswira njema. Kwa hiyo kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii pia kushukuru sana TCC pamoja na Umoja wa MC kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu mnaleta taswira nzuri kwamba Tanzania na hasa Dar es Salaam ni safi na ipo salama sana.
Lakini pamoja na haya, ndugu zangu, moja ya jambo ambalo pia kwenye mkutano huo mkubwa wanalijadili ni kuhusiana na rasilimali watu. Leo wakati mnaniambia kwamba tuishie kufanya usafi hapa, nikawaambia hapana, twendeni pale napomuona mtu wa mwisho. Lengo langu ni kuwa nataka pia kuangalia namna gani human capital tulionayo hapa inaweza kuwa inajimudu na ina nguvu vizuri. Kwa hiyo kila nikitembea naona mwenyekiti wa MMC ananiambia hebu tupunguze spidi kidogo. Sasa hapana, tuongeze kidogo. Kwa hiyo tunapofanya usafi siku nyingine, naomba pia tuje na agenda ya mazoezi na usafi, kwa sababu kwenye mazoezi ndiko pia ambako kuna ilinda kinachoitwa rasilimali watu. Rasilimali watu ambayo itajadiliwa vizuri, na Tanzania imechaguliwa kwa sababu kwanza ina vijana wengi, na Tanzania imekuwa na modo nzuri sana ya kuweza pia kuwahudumia vijana. Lakini jambo jingine ni kwamba ni nchi yenye amani kuliko pengine nchi nyingine yoyote ya Afrika, na ndio maana imekuwa ni good model ili watu angalau waweze kupata fursa hiyo ya kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo siku nyingine naombeni sana tujitahidi, hata tunaweza tukaitana tukafanya usafi kwa wana hawa. Baada hapo tukawa tumeandaa zawadi, angalau tukakimbia hapa mpaka kwenye pembe ile kule, non stop. Hapo vipi jamani?
Anza kufanya, tutazifanya ziwe rasmi. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na zaidi ya beach 10 katika manispaa yetu ya Kigamboni. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa tafiti zinasema katika fukwe bora katika nchi yetu, fukwe ya kwanza ni fukwe ya Kigamboni. Kwa hiyo sisi hapa Kigamboni tupo tunaendeleza utalii na kadhalika. Lakini leo umejumuika na sisi hapa katika swala zima la safisha pendezesha bahari yetu. Tunatambua bahari ni kivutio, mbali na kivutio tunaweza kupata samaki wengi wa thamani kubwa na wa aina mbalimbali. Leo tumekabidhiwa hapa vitendea kazi. Naomba kuwasihi wananchi wenzangu wa manispaa ya Kigamboni, vitendea kazi tulivyovipewa hasa hasa kwenye swala zima la matakataka, tukavitumie hivyo vibeba matakataka kuweka matakataka. Sio tayari sasa tuna madustbin zetu, tuna bins, lakini mtu anatupa takataka pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana, tutawatia moyo TCC kuona kazi walioifanya kutusaidia vifaa hivi tunavitumia ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mkutano si wa kwangu. Naomba nitumie fursa hii sasa kukukaribisha kuongea na hadhara hii ambayo imekusubiri kwa muda mrefu uweze kuzungumza nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi, tunatambua sisi kwa nafasi yetu kama ma-MC tuna play role kubwa sana katika swala zima la mazingira, na kama tutatumika vizuri ma MC, tuna uwezo wa kupenyeza ujumbe na ukaenda mbali zaidi. Mfano mdogo tu nichukulie siku ya leo ya Jumamosi. Leo kwa Dar es Salaam pekee kuna sherehe nyingi sana ambazo ma MC wanakutana zaidi ya watu 2000. Hivyo tukitumika ma MC kupeleka ujumbe kwa watu ambao tunakutana nao kwenye masherehe, wawe ni wazazi au wazazi watarajiwa kwa maana ya maharusi, lakini pia jamii ambayo inashiriki kwenye ile sherehe, basi ujumbe wetu unaweza ukafika mbali sana na hivyo kuisaidia serikali katika swala zima la mapambano ya mazingira. Tunajua mazingira ni uhai, na tunajua pumzi nzuri ambayo tunaivuta hapa baharini inatokana na uwepo wa maji. Sasa mazingira haya ambayo yanatupatia pumzi nzuri, oksijeni nzuri, kama hayatatunzwa, hayatalindwa, hayatakuwa na maana yoyote kwetu. Na hivyo tukaona tuna sababu ya siku ya leo kushirikiana na TCC katika kufanikisha zoezi hili.